Congratulations kwa kuichagua favorite YouTube channel ya Global TV. Welcome to an entertainment exclusive interview. Ingawaje siku ya leo tupo kimovie zaidi na nipo na Mrithi wa Kanumba. Alitambulishwa rasmi na Mama Kanumba. Unataka kumjua jina lake ni nani mtu mzima huyo? Tunakwenda kulijua jina lake, lakini wakati huo kumbuke upo na mimi Golden Luck.
Naitwa Fredy Swai, Bravo the Brave. Wengi wananiita hivyo kutokana na sababu zao wanazoamua wenyewe kuniita hilo jina, na nimelikubali maana nimeona ni zuri. Mimi ni msanii wa filamu, ni msanii chipukizi wa filamu wa hapa nchini na ninategemea kufanya kazi nyingi Tanzania na kimataifa. Nimeanza sanaa toka zamani, toka nikiwa mdogo, na uzuri wazazi wangu waliniwekea rekodi kwa vitu nilivyokuwa navifanya tokea kanisani, nikiwa nyumbani wananiwekea meza ninafanya. Kwa hiyo nilikuwa nina sanaa toka zamani, kipindi hicho nilikuwa ninahitaji kufanya sanaa. Lakini nimekuja kupata nafasi kwanzia nimeanza kuingia kwenye tasnia ya filamu, kuanza kufanya mazoezi rasmi, kukaa mbele ya kamera ni miaka 3 sasa hivi. Nimeanza na Mega Arts Group ambao ndo tunafanya tamthilia ambayo inarushwa ITV. Ndio tamthilia yangu ya kwanza na ndio kazi yangu ya kwanza kuifanya.
Unakubaliana na mimi kwamba unavyoenjoy karakta yako, unavyocheza na ubunifu wa vile ambavyo unajiongeza katika kazi zako, unapita mule mule alimopita marehemu Steven Charles Kanumba?
Kuna mambo mawili. Kuna namna mimi kama mimi taaluma yangu inavyonielekeza. Ninavyopewa script ninakuwa nimeandikiwa uhalisia wa mtu fulani pale. Sasa siwezi nikaacha kuubeba ule uhalisia wa mtu nikaubeba uhalisia wa Kanumba kwa sababu mimi ninafanana na Kanumba. Hapana, nitabeba ule uhalisia wa yule mtu, lakini namna ambavyo ninajiongeza, namna ambavyo ninaweka ubunifu wangu, ninaweza nikafika kwenye kile kiwango ambacho kwenye namna ya kumridhisha mtu kutokana na jinsi Kanumba alivyokuwa anawaridhisha watu. Lakini si kama labda ninaweza nikafanya kile kile alichokuwa anakifanya Kanumba, yani nifanye kile kile, labda alikuwa anaendesha gari kwa mikono miwili, basi na mimi nifike niendeshe kwa mikono miwili. Hapana. Naweza nikafika nikaendesha kwa mkono mmoja, nikaweka na mguu juu pale, ukacheka ukafurahi. Sasa hicho ndio kitu kilichowavutia, kwa sababu waliona nina akili ya kujiongeza na ninaweza nikafanya kitu kingine kikubwa zaidi ama kitu cha tofauti.
Wewe kama Bravo, kwa kufanana kwako na Kanumba, challenges zipi ambazo unakumbana nazo?
Kwanza unajua Kanumba alikuwa ni msanii mkubwa mkubwa kwa Tanzania na kwa Afrika kiujumla. Alikuwa ni msanii anayefahamika sehemu mbalimbali. Na mimi ninaweza nikasema ninazigusa sehemu zote hizo kwa namna mbalimbali. Ninaweza nikawa na posti picha zangu Facebook, Instagram. Sasa kule kule watu wananiona, wanaanza kuniambia kule kule, bwana umefanana na Kanumba, umefanana na Kanumba, hiyo picha ya Kanumba. Wengine wana comment kabisa, tutakukumbuka sana kaka. Sasa hiyo ni moja kati ya challenge, na sipendi iwe hivyo kwa sababu sometimes naweza nikawa labda napanda daladala au labda niko mtaani nashindwa kuwa free kwa sababu kila mtu anaonyeshana yule kaka anayefanana na Kanumba, yule yule yule. Sasa hiyo inanifanya nashindwa kuwa free. Yani hiyo ni challenge kubwa sana, yani kubwa sana. Inanipelekea sasa mpaka naanza kuvaa machepe, yani ukipita hivi naanza kuangalia hivi. Ili mtu asije akaniona ninafanana na Kanumba, afu nikakosa kufanya vile vitu vyangu ninavyotakiwa kufanya kwa wakati.
Unafikiri mbali na kuigiza filamu, kitu gani kingine ambacho unaweza ukakifanya nje ya kazi za filamu?
Kabla sijafika kwenye kukaa mbele ya kamera kucheza filamu, nyuma nilikuwa naimba sana shuleni. Ilikuwa kila graduation nafanya. Nimeimba na kina Peter Msechu kipindi wako shuleni, amenipigia sana gita, tumeimba wote kwenye graduation. Mimi ni msanii wa muziki pia na filamu pia, ninaweza pia kutangaza, kuwa mtangazaji, japokuwa sijaenda kusoma na sijawa professional sana, lakini ni vipaji ambavyo viko ndani yangu, ninaweza nikajiongeza nikafanya hicho kitu.
Na ni kitu gani ambacho kimekufanya uamue kufanya filamu seriously wakati una uwezo pia wa kuimba na sio kuimba?
Kitu kilichonifanya nifanye filamu, kwanza kitu kikubwa, mimi ni mzalendo wa nchi yangu na mara nyingi ninapenda kuiridhisha nafsi yangu. Sasa ninapokuwa nimekaa ninaangalia filamu, naangalia naangalia naangalia, kuna namna ambavyo ninatamani yani mimi niwe yule pale. Kipindi niko mdogo nikiangalia filamu, nikiona ile kipande cha slow motion, Hadi usiku nikilala naota. Ndio hapo najikojolea kitandani sasa. Ninaota slow motion zile sasa, yani najihisi Sterling kwenye ndoto. Sasa nikikaa nikiangalia filamu naona da, na mimi ninatamani kufanya vile. Na nilikuwa namwektia sana mama. Namwektia sana, anaweza akaja akirudi nyumbani labda sijaenda shule nimefanyaje, namwektia ninaumwa kweli kweli yani. Sasa na yeye pale anaona, ah, yeye mwanangu unaumwa, analichukua. Naona ah, yes, kumbe nimeweza. Kwa siku zinavyozidi kuenda naona ah, kumbe ninaweza nikavaa karakta ya mgonjwa. Ninaweza nikajifanya mtu fulani. Ninaweza nikawa mtu fulani. Sasa kwa nini hiki kipaji changu nisikifanye? Nikifanya kazi, nilikuwa nafanya kazi ofisini. Lakini natoka kazini, nikirudi nyumbani weekend natamani kufanya filamu. Lakini filamu kutokana na uzalendo wangu, kutokana na namna ninavyohitaji kufanya, je, nitafanyaje niweze kufikia yale malengo yangu? Kitu cha kwanza ni lazima niweke filamu kama kazi yangu ya kwanza, alafu vitu vingine ndo nifanye baadaye. Tofauti na mtu mwingine anayefanya vitu vingine kwanza, alafu filamu anaweka kazi yake ya kupumzika. Nikaona hilo litakuwa tatizo. Nikiweka filamu kuwa kazi yangu ya kupumzikia, yani ya kupumzikia, sitaweza kufikia yale malengo yangu. Maana malengo yangu sio kuonekana tu kwenye TV alafu nipite mtaani yule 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 yule. Nahitaji kuiletea nchi yangu heshima, kama nilivyosema mimi ni mzalendo. Hicho ni kitu kikubwa sana kimenisukuma katika kufanya filamu.
Tangu umeanza kuzungumza, umezungumza sana swala la wewe kuwa msanii wa filamu na hujazungumza chochote kuhusiana na Bongo Movies, wakati sisi waigizaji wa kibongo tunawatambua kama wasanii wa Bongo Movies. Unadhani kuna tofauti gani kati ya msanii wa filamu za kibongo na msanii wa Bongo Movies?
Bongo Movie kwanza kwa namna ya tafsiri ya jina ni movie za Bongo. Lakini tukichukua movie zote za Bongo, sio zote zinamilikiwa na Bongo Movie. Sasa Bongo Movie kilikuwa ni kikundi cha watu ambao waliona wacha tukae tuite Bongo Movie. Sijawahi kufika katika hao watu wakaniambia na mimi ni mmoja kati ya Bongo Movie. Lakini mimi ni mtu wa kucheza filamu. Mimi ni artist, ni actor. Kwa hiyo si Bongo Movie, sijalimitiwa na Bongo Movie kusema mimi ni msanii wa Bongo Movie, mimi ni msanii wa filamu, ninaweza nikafanya filamu sehemu yoyote. Nchi zozote zile ninaweza nikacheza Mwarabu, nikacheza Msomali, nikacheza vyovyote. Kwa hiyo sijalimitiwa na Bongo Movie. Bongo Movie ni limit ambazo ni filamu za Bongo tu, ambazo ziko hapa hapa Bongo.
Kwa mujibu wa maelezo yako, mbali na kwamba umeanza sanaa muda mrefu, umetumia miaka 3 tu kwenye game. Unadhani kitu gani ambacho kinachangia zaidi mafanikio yako?
Kitu cha kwanza kilichonifanya hivi ni juhudi. Juhudi zangu ambazo ninazifanya na mazoezi yangu ninayoyafanya yananifanya niweze kuongeza vitu vipya. Pia na maisha yangu ambayo ninaishi. Ninaishi maisha kama msanii. Si kama naishi maisha kama msanii ninajiona kutokana na watu ndio wanavyofahamu hivyo, msanii unajiona, unajiweka kama namna fulani. Msanii kama msanii unatakiwa ni mtu unakutana na watu wengi, unaongeza knowledge nyingi, unafika sehemu nyingi. Kama mimi waga na sometimes naweza nikasema nikampigia rafiki yangu labda wa Mwanza. Eh bwana, huko Mwanza vipi? Huko likizo safi? Ah, nakuja Mwanza. Sasa angalia namna ninavyotoka hapa Dar es Salaam kwenda Mwanza. Ile ni kazi yangu pale. Pale ndo ninaishi maisha ya sanaa. Nitatoka nitashuka Shinyanga, nitatoka nitashuka sehemu fulani, nitashuka sehemu fulani, nitakaa siku moja, nitakaa siku mbili, nitaingia sokoni. Nikiingia sokoni pale naangalia watu wamevaje vaje na mimi navaa vaa kama wale watu. Yaani kwa namna ya kutafuta character mbalimbali, kwa sababu kazi yangu, ubora wa kazi yangu ni katika kuivaa character. Nisiwe filamu huyu yule yule, filamu huyu yule yule, filamu hii yule yule. Hapana. Hiyo ni knowledge ambayo ninatakiwa nifanye na ndio kitu ambacho ninaishi katika mazingira hayo ya sanaa.
Katika huko huko kujitahidi kubadili au kutafuta karakta nzuri, karakta ipi ambayo unafikiri uliicheza kwa ubunifu wa hali ya juu na ikawavutia watu wengi?
Kwanza character ambayo watu wengi walivutiwa nayo ni namna nilivyocheza mlevi. Nilicheza mwanafunzi wa chuo ambaye nimefukuzwa chuo kutokana na ulevi na masuala yale. Kwa wanaoona wameona na wengine wamerekodi na simu zao wanazo nyumbani kwao. Sasa namna ambavyo nilikuwa naishi katika mazingira ya kumilikiwa kwanza na mapenzi kichwani, alafu yale mapenzi yamenitoa kwenye njia. Alafu yule mwanamke alichonifanyia ni kitu kikubwa, niko mlangoni alafu ndani kuna jamaa yuko ndani huko ana ile kitu na character ya kuanzia pale, jinsi nilivyo change, jinsi nilivyolipokea lile swala na namna nilivyokuwa naishi kupitia ile character ya ulevi, nimekuwa addicted na ulevi. Kwa hiyo ile kitu ilikuwa ni character ngumu kwangu, na mimi kama mimi sikuwahi kufikiria kama nitacheza vile.
ama nitafanya chochote kinachohusiana na hivyo. Si hivyo tu, nina uwezo wa kucheza chizi, nina uwezo wa kucheza chochote kile. Maana msanii ni kama maji, ukiweka kwenye bakuli unakuwa umbo la bakuli, ukiweka kwenye beseni unakuwa umbo la beseni. Sasa ndio namna ambavyo ninatakiwa niishi, nisiishi kwa namna moja ambavyo ninaweza nikawa na karakta moja tu. Sasa ile inakuwa siwezi kufikia yale malengo yangu.
Wewe kama Bravo, kwa kufanana kwako na Kanumba, challenges zipi ambazo unakumbana nazo?
Kwanza watu watoe fikra kichwani kwamba nitafanya kile kitu alichokifanya Kanumba. Ni ngumu, kwa sababu kila binadamu ana kitu chake, na ndio maana tumeumbwa tofauti. Utanifananisha kwa sura, lakini kwa kazi, kazi kama kazi, either niwe chini ya Kanumba ama niwe juu ama niwe namna ambavyo ameenda yeye. Sasa yeye kama yeye Kanumba hajapata status ile ya kwake alionayo au aliyokuwa nayo kwa siku moja, kukaa mbele ya kamera kwa movie moja, hapana. Wabongo au Watanzania, ninachowaambia kwamba wakae tayari wakisubiria karakta mbalimbali kutoka kwangu. Nitagusa kile kitu walichonacho moyoni mwao. Hivyo nikifanya kile kitu alichowagusa yule kule, maanake ninawarudisha nyuma, lazima niende na wakati. Yeye alifanya vitu vya wakati ule, mimi nitafanya vitu vya wakati wangu kwa namna ambavyo taaluma inanituma, sio kwa namna ambavyo nionekane ninafanana na mtu fulani. Ukinifananisha sawa, utanifananisha, lakini je, kazi yangu inaniambia nifanye nini? Inaniambia nicheke kwa mahuzuniko. Siwezi kucheka kama Kanumba alivyocheka kwa furaha, na kati script inaniambia nicheke kwa mahuzuniko. Hivyo.
Ulizungumzia pia katika kujiongeza kwamba Bravo ukijiongeza unaweza ukawa mwimbaji mzuri, na ulianzia kwenye kuimba. Kidogo tupate flavor fulani ya uimbaji kama break fupi, alafu tukirudi tunaendelea.
Malaika, nakupenda malaika, malaika, nakupenda malaika, nami nifanyeje kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika.
Katika maisha kuna changamoto nyingi na kila kitu kina changamoto zake. Kazi pia ambayo unaifanya ya usanii ina changamoto zake. Turudi kwa upande wako kama msanii ambaye unaibukia, kuna changamoto zipi ambazo unazipitia sana?
Kwanza kitu kimoja, changamoto zipo. Kuna changamoto za aina mbili. Kuna changamoto za kwangu mimi kama mimi, na kuna changamoto za tasnia nzima za sisi kama wasanii. Changamoto za sisi kama wasanii, lazima tuwe wa kweli, lazima tuongee ukweli. Wasanii mara nyingi tunaonekana sisi ni watu goigoi, alafu ufuska, umalaya, madawa ya kulevya yako humo. Sasa unapomwambia mtu ambaye labda anafanya mambo yake mengine, hategemei kama wewe unaweza ukawa huko kwenye filamu. Unamwambia labda mimi ninafanya filamu, kwanza anakuangalia kwa jicho la kukutizama katika hayo mambo. Huyu atakuwa anaendekeza masuala ya umalaya na nini, mambo kama hayo. Huyu atakuja kuingia kwenye masuala ya madawa ya kulevya kwa sababu ya wasanii wenzetu ambao wako nyuma. Si kama tunasema vibaya, lakini tuwe ukweli, tusiufiche ule ukweli. Huo ndio ukweli ambao ndio changamoto kubwa haswa ambao tunakutana nayo wasanii. Changamoto za kazi, kuna changamoto za vijana wa kiume na vijana wa kike. Mara nyingi wasichana wanapata changamoto kubwa sana kuliko sisi wavulana, kwa sababu wanaume wengi wanapenda kuwatumia wanawake kimapenzi kwa namna hiyo. Hiyo ni changamoto kubwa ya kazi. Na kwa sisi wavulana, changamoto kubwa tunayoipata ingine kwenye kazi, changamoto kama ninayoipata mimi, kwanza kufanya kazi katika mazingira magumu. Unafanya kazi ukiwa hauoni matumaini. Hauoni matumaini kivipi? Unaangalia watu wanaoangalia tasnia nyuma, wanaongea nini kuhusiana na tasnia, na wewe hicho unachokifanya unafanya nini? Filamu kama filamu, ili iwe filamu bora, haiwezi kufanywa na msanii peke yake. Nikasimama mimi kwa vile umeniambia nafanana na Kanumba, au labda ni Steven Kanumba, akamchukua akamweka pale akafanya filamu ikawa filamu nzuri. Ah, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa Changamoto ingine ambayo ni kubwa, elimu. Elimu katika watu unaofanya nao kazi, wana elimu kiasi gani ili waweze kuifikisha hiyo kazi mahali mnapohitaji ifike? Unaweza ukawa umekaa mbele ya kamera, nyuma ya kamera panahitajika nani na nani? Na je, wale walioko nyuma ya kamera wana elimu kweli ya hicho kitu au wanafanya kwa uzoefu? Sasa huwezi kusimama pale mwigizaji alafu kumwambia jamani, wewe huna elimu toka, wewe huna nini toka, nataka mtu mwenye elimu. Una nini mpaka ufanye hivyo? Kwa hiyo lazima utakaa pale, utajishangaa umecheza movie mbovu. Unatulia, unaweka rekodi hadi wajukuu zako wanakuja wanaona. Unakaa tena unakuja unacheza movie nyingine mbovu, kwa sababu tasnia ya filamu haswa Bongo haijakamilika kwa namna ya elimu. Wengi hawana elimu ya tamthilia, ya filamu, ya utengenezaji wa filamu. Hiyo changamoto ndio changamoto inayodidimiza tasnia, kwa sababu huwezi kuniambia mimi ni director labda, au labda mimi ni mtu fulani ambaye nina filamu yangu nataka nitengeneze, alafu nimpende msichana fulani nimwambie wewe nitakuweka kwenye filamu yangu wewe, njoo wewe kwanza. Ukimwangalia kajaza jaza pale vizuri nini, unamweka pale, anapita na faili nini. Sasa sanaa iko wapi? Hiyo ni changamoto. Unaweza ukacheza na mtu ambaye si msanii, na huwezi kusema ninamtaka msanii mwenzangu nicheze naye. Lazima filamu ili ipewe tuzo, ili ifike mbali, muonekane wote mmeenda mmepita kwenye mstari mmoja, mmefanya kitu sawa. Huwezi kumwambia, huwezi kumchukua sasa msanii mwenzio ukaanza kumwambia, ukaanza kumpa counseling, sijui kuwa hivi kuwa hivi. Tayari ndio kashachaguliwa, unacheza naye kwenye filamu, na wewe unataka ukae mbele ya kamera uonekane ili ukauze sura. Umeona? Sasa tofauti na yule mtu anayetaka kukaa mbele ya kamera ili akafanye kitu kizuri. Kitu kizuri atakifanyaje na hiyo vision anayo peke yake labda? Lazima wote tuwe sawa, tuendane sawa kiakili, alafu tufanye kitu kinachoelekea upande mmoja. Hivyo
Kabla ya swali, labda nikwambie kitu kimoja. Nimewahi kukaa na watu mbalimbali ambao wamewahi kufanikiwa, lakini jambo moja zuri ambalo nimeligundua kutoka kwao, wanaamini sana kizazi kipya, yani umri wetu huu ambao ndo upo sasa hivi. Unafikiri wewe kwa kujiamini kwako au kwa wao kutuamini kama wangekuachia, unafikiri nini ambacho kifanyike ili sanaa yetu kibongobongo iweze kufikia level ya kama tamthilia hivi za Kikorea au za Kifilipino au movie nyingine tu za kama Bollywood pamoja na Tollywood?
narudi pale pale, elimu. Je, taaluma inasemaje? Taaluma inasema msanii mpaka anakaa mbele ya kamera, kuna watu wangapi nyuma wamemwandaa? Je, kuna costume designer akamwambia utavaa mavazi haya mavazi, au umemwambia, umempigia tu simu, I say njoo na nguo tatu, anakuja na nguo tatu za kitchen party, anakuja anacheza nazo pale, afu yuko ofisini labda, au labda yuko ofisini, yuko hospitali, anamwangalia mtu. Ni nani yuko nyuma ambaye mnafanya naye kazi, au professional gani anayekuseti wewe ufanye kazi? Sasa ili tuweze kufika kule ambapo wanapongelea wenzetu Korea, sijui wapi wapi, lazima tuifuate taaluma inavyohitaji. Tusifuate kwa namna tunavyohitaji sisi. Msanii ana taaluma yake, director ana taaluma yake, sound engineer ana taaluma yake. Sasa je, unaifuatisha hiyo taaluma au unafanya kwa sababu wewe na wewe umepata nafasi ya kukaa nyuma ya kamera?
Kitu gani ambacho unakikumbuka kimewahi kukufurahisha, lakini pia kwa upande wa pili ambacho kimewahi kukukera sana katika kazi zako za sanaa?
Tukio ambalo liliwahi kunifurahisha katika sanaa ni siku ya kwanza ambayo ninakaa mbele ya kamera alafu nikapata comment nimefanya kitu kizuri. Msingi wangu ulianzia pale na moyo wangu ulianza pale, na haswa watu wanavyoniambia kwamba umefanya kitu kizuri. Licha ya mtu kuniambia umefanya kitu kizuri, kitendo tu cha mtu kunielekeza pale ulifanya vibaya, fanya hivi, ninajisikia amani sana, kwa sababu ninaona hapa ninaelekea kwenye njia fulani, kuna watu wanataka wanitengeneze nifike mahali fulani. Kama ninapata comment za kuniambia kwamba fanya kitu fulani, fanya kitu fulani, fanya kitu fulani, ninafarijika sana, kwa sababu ninajua nikifuata comment za wale watu wanaonielekeza lazima nitafika huko wanapotaka mimi niende.
Una mikakati au mipango gani kwa mwaka huu wa 2017?
Ya project zinakuja. Project zinakuja. Kuna project ambazo zinaandaliwa kwenye script, wanafuata wale watu wanazitumia wale watu wataalamu kina Chrysant Mwenga, wataalamu wa kuandika script, wanaandika script sasa hivi. Kuna kazi zinakuja, zitakuja kwa namna ambavyo usizipime tu kwa sanaa ya Kanumba, zipime kwa taaluma. Je, taaluma inasemaje? Sio zile Tuongee ukweli. Sio zile ambazo linaonekana ninaendesha gari, anakwenda we, anakwenda we, anakwenda we, kaenda sokoni, anakwenda we, kaenda, anakwenda, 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 anakwenda. Alafu hakuna drama. Hizo project sitazifanya. Zinazokuja ni project zenye drama ambazo ukikaa ukiangalia kila sekunde unayoiona ina maana kwako kwenye kuangalia.
Una project gani mpya kwa mwaka huu 2017?
Mimi sio Kanumba. Mimi ni Bravo. Mimi Mungu kaniumba na vitu vyangu mwenyewe ninavyo, ambavyo ndio vile vilivyokuwa vinanisukuma niifanye filamu. Sasa samahani. Mimi sio Kanumba. Mimi ni Bravo Freddy. Kuna vitu ambavyo Mungu kaniumbia mimi, mwingine hana. Kuna vitu alivyoumbiwa Kanumba, mwingine hana. Sasa kibaya kinakuja pale unapoacha taaluma inasema nini, alafu ukafika mbele ya kamera ukafanya kitu cha nani amefanya nini. Na kitu kingine kwa washabiki, ameambiwa huyu mtu anafanana na Kanumba, anataka amuone yuko na watoto anacheza vile vile, anataka aone anafanya vitu vile vile, vituko vyake vile vile. Hiyo hutaweza kumpa mtu, mtu hataweza kufika pale. Lazima mtu afanye kitu chake chenye ubunifu utakaoleta ladha mpya ya kuweza kufikia level ya Kanumba, sio kufikia vitendo alivyokuwa anavifanya Kanumba. Vitendo vyake alikuwa anaenjoy karakta yake na ndio jinsi alivyo, amevifanya yeye. Sasa mimi ninavyovifanya vya kwake, manake mimi sitaka, yani mimi ni copy, yani sijaumbwa mimi. Lazima na mimi nifanye vitu vyangu. Vile vitu vyangu ndio vitamfanya Mtanzania ajue kuwa mimi ni nani na mimi ninafanya kitu gani hapo kwenye vitu vyangu. Kama kutakuwa na movie ambayo amecheza Kanumba au labda anatakiwa acheze Kanumba, nikaambiwa sasa wewe utacheza kama Kanumba, karakta yako atakuwa ni huyu Kanumba. Kweli nitamchukua, nitamwangalia kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Kwa sababu nikiambiwa kuwa muuza nyanya, si nitaenda gengeni nitamwangalia muuza nyanya. Kwa hiyo nikiambiwa kuwa Kanumba, nitaweka movie zake nimwangalie Kanumba. Lakini sio kwenye kila movie yangu mimi nafanya kama Kanumba. Lazima nifanye vitu vyangu mimi. Hata Mtanzania mwenyewe asitegemee, afute kichwani kama mimi nitafanya kama alivyofanya Kanumba. Nitafanya vitu vyangu ambavyo atavipenda kwa level ile ile, vitamfariji kwa level ile ile au zaidi.
Kwa msanii unafikiri kuna ugumu gani kuitendea haki sini aliyopewa au ambaye atapangiwa?
Kwanza kwenye kuigiza hakunaga hisia rahisi, hakuna kitu rahisi. Na msingi wangu mimi wa kufanya kazi ni hisia. Ninafanya kile kitu au ninakufanyia kitu nikiwa nina story gani huku moyoni? Je, hisia iliyonifanya nifanye hicho kitu ni hisia iliyotengenezwa na tukio gani? Mimi kama msanii siwezi nikajipangia matukio yangu ambayo ndio niyaonyeshe ili mtu afurahi. Mimi kama msanii ninaiseti hisia yangu, ninapopewa script niendane na ile hisia iliyoandikiwa pale, kuifanya kwa namna inavyotakiwa ile. Lakini nikisema nianze kuandaa vitu vyangu sasa, nikiambiwa cheza huyu mtu huyu, naanza kuangalia sasa, hey, sasa kitu fulani sikiwezi, sasa sijui nafanyaje. Ninatafuta vile vitu ambavyo nimevirekodi kichwani. Sijarekodi kitu hata kimoja. Lakini nimezitengeneza hisia zangu kwa namna ambavyo ukiniambia nifanye chochote nitakifanya. Kwenye mitandao ya kijamii, Facebook unanipata kwa jina la Freddy Niki. Fungua tu pale utaona chata. Ni mimi nipo. Instagram Freddy dash nimesahau. Freddy dash Swai dash Dhamira. Nina dhamira yangu moyoni, ndio maana nikaandika zile. Hivyo.
Kwa kuhitimisha, tuambie unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Nilikuwa napenda ubunifu. Ubunifu wake niliokuwa naupenda. Sio namna anavyoongea, sio namna anavyotembea au anavyofanya. Ni namna anavyotafuta vitu vipya na kuvicheza na kuvipa. Kwa hiyo ninachokipenda kwa Kanumba ni filamu nzima. Sio kitendo kimoja ambacho akikifanya mimi kinanifurahisha. Mimi kama mimi nikimwangalia yeye ninatamani afanye vitu vingi vinavyoeleza kutokana na story anayoicheza. Sasa ubunifu ninaopenda kwa Kanumba ni kutokana na kazi zake mbalimbali. Hapa kacheza kazi hii, hapa kacheza anaonekana hivi, hapa kacheza anaonekana hivi, na kweli kaitendea husika yake vizuri. Hicho ndio kitu nilichokuwa nakipenda kwa Kanumba. Sio Kanumba ambaye, sio mtu ambaye anacheza movie hii vile vile, anacheza movie hii vile vile, vile vile, vile vile. Hicho ndio kitu kilichonifanya nimpende Kanumba kwa sababu anabadilika.
Baada ya kuagana na Bravo, ni kawaida yangu pia kutanguliza shukrani, so niseme much thanks kwako mtazamaji au wewe mkali ambaye umekuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini zaidi nikwambie asante sana, nikukumbushe kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Jina langu naitwa Golden Lucky, GoldenLuck_GM, napatikana Instagram. Lakini pia niseme asante sana na much respect kwa my big director Amani Madebe, bila kumsahau Andrew Carlos mtu mzima HDT Media, naye pia ni moja kati ya madirekta ambao tupo nao ambao wanawezesha wewe ambao wapo nyuma ya kamera kuletea vitu vikubwa. Usitoke bila kusubscribe. Mitandao ya kijamii ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter @GlobalTVTZ. Pia usiache kutufollow. Zaidi sina la ziada, bye bye, tukutane katika vipindi vingine.